Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 5 ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Daniel sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 9, ule wa 15 hadi wa 17 na ule wa 19 hadi wa 30 na ule wa 33 hadi ule wa 62. Na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Mpendwa katika Kristo, tunapotafakari neno hili la Mungu, kwa namna pekee tunaalikwa kutafakari kwamba Mungu ni mtetezi wa wanyonge, haki na hukumu vina Bwana Mungu wetu. Haki na hukumu vina Bwana Mungu wetu. Na wapendwa wana wa Mungu, tunapolitambua jambo hili ni kwamba wanyonge mara zote huishi kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Kujisalimisha kwao katika unyonge wao ndio njia pekee iliyobaki. Yaani kuna wakati katika maisha ya kawaida unaangalia hata wale unaotegemea vyombo vile vya kutoa haki havikupi haki, na wale unaotegemea wakutetee hawapo. Sasa tegemeo lako linabaki kwa Mungu tu. Haki na stahili za mtu ni moja asili yake. Yaani hizi haki na stahili za mtu ni moja asili yake. Binadamu kwa hulka yake, yaani hali ya kutokuwa na utoshelevu na umimi na nafsi yake kijamii, huvuka mipaka na kutoa au kutoliwa haki na stahili za wengine, hasa wanyonge, kwa mabavu, ikiwa ni pamoja na kuzipinda sheria. Tunapokuwa na hali hii, mtetezi wa huyu mnyonge ni Mungu tu, hakuna mwingine ambaye kwa asili ndiye aliyeifanya hali hiyo kuwezekana ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe unaopewa nafasi hii ya kusimama katika haki, simama katika kweli hiyo na wasimamie watu katika kweli hiyo. Na hapa ndipo tunaposema vyombo vile vya kutoa haki viwe huru, visiwe vinaamriwa na mtu yoyote yule. Somo letu la leo pamoja na Injili yanatufundisha ni nini asili ya haki na hukumu kwa lililo haki na kweli. Binadamu kwa hulka yake ya kujipendelea yeye zaidi hupora au hupoka haki ya binadamu mwenzake kwa tamaa zake. Mtume Yakobo anasema hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Ushahidi wa mazingira unaonyesha kwamba wazee ambao kutokana na mang'amuzi yao kimaisha walitegemewa sana kuwa watu wenye hekima na hivyo kusimamia kweli na haki. Yaani kadri Mungu anakupa nafasi ya kuishi hapa duniani, anakupa uelewa wa maamuzi yako, na katika kile ambacho Mungu anakujaribu anataka usimame katika kweli na haki. Lakini kwa bahati mbaya, wachache wao, yani wazee, huheshimu tamaa zao za mwili na kudondoka katika uovu. Kutokana na tatizo hilo katika jamii, Suzana, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, Anakuwa mmoja wa wale ambao hukandamizwa na kuporwa au kupokwa haki zao. Suzana katika hili, kimbilio lake na usalama wake unabaki kuwa Mungu anayeona yote kwa hali na nyakati zote. Suzana anajisalimisha kwa Mungu katika unyonge wake kwa kusema, na hii tunasoma Danieli ile sura 13 mstari wa 42 hadi 43, anasema hivi: Ee Mungu wa milele, wewe wajua yaliyositirika, wajua mambo yote yasiyokuwako. Wewe wajua kwamba wananishuhudia uongo, na tamaa na tazama, imenipasa kufa, walakini sikufanya kamwe mambo kama hayo ambayo watu hawa wamebuni juu yangu kwa ukorofi. Ni katika kujiachia huku kwa Mungu aliye hai, Mungu anasikia kilio cha Suzana na kutoa utetezi wake na kumsimamisha kijana ambaye anatenda kweli na haki ya Mungu. Unajua, katika maisha yetu tunayoishi kuna nyakati fulani hivi katika maisha tunaona giza kubwa, wale waliopewa madaraka wanafanya wanavyofanya, lakini katika hali hii Mungu humsimamisha mtu mmoja hata kutoka katika historia ambayo tunasema background hajulikani, lakini huyu anamtaka asimamie katika kweli na haki. Sasa katika mazingira hayo tunamuona Danieli. Danieli anakuwa mfano bora wa kuigwa katika jamii kwa kuona uovu ule na kusimama kutetea haki na kweli. Danieli anawaonya hata wale waliokuwa na kauli nzito katika jamii, yaani wazee ambao kwa kuwashwa na tamaa zao wanashindwa kutenda haki na kusimama kweli na kusimamia kweli. Danieli katika jamii yetu ya leo anasimamia au anasimama kinyume na wasomi wetu wa leo, hasa waliobobea katika fani ya sheria, ila kwa kuwaka tamaa zao za uroho wa mali, fedha, wanashindwa kusimama na kusimamia haki na kweli kwa wote, hasa wanyonge. Danieli anasimama katika nuru ya kweli na ndani yake umo uzima. Yesu anasema katika hili, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye na anifuataye hatakwenda katika giza kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari wa 12. Ni katika nuru na uzima huu Danieli anayasema maneno mazito kwa watesi wa Suzana bila kupepesa macho, na hili analisema mbele ya wazee. Anasema hivi: ewe mzao wa Kanaani, wala si kwa Yuda, uzuri umekudanganya na tamaa imekupotosha moyo wako. Hivyo ndivyo ulivyowafanyia binti za Israeli, na kwa hofu walitembea nawe. Bali huyu binti Yuda hakuweza kustahimili uovu wako. Danieli sura 13 mstari wa 56 hadi 57. Mmoja kati yetu anaposimama katika kweli na kutenda haki, Mungu huonekana katika tendo hilo kupitia mtu huyo. Mara hiyo makusanyiko yote wakapaza sauti kwa nguvu, wakamuhimidi Mungu awaokoaye wamtumainio. Danieli sura 13 mstari wa 60. Ndugu yangu, usiache kutenda mema na kusimama katika kweli na haki, hata kama utabaki mwenyewe.
Kutofanya hivyo ni kumsaliti Mungu aliye kweli na haki, huruma, upendo na hukumu zake zina yeye daima. Kwa hiyo kuna wakati mwingine katika mazingira tunayoishi, jumuiya tunayoishi, wanaotuzunguka kweli yao haipo. Sasa wewe uliobahatika katika hilo, simama katika haki. Injili ya leo, yani tunaposoma Injili ile ya Yohane ile sura ya 8 mstari wa kwanza hadi 11, inasema jambo lililo juu ya kutokuwa na haki sawa na kote, ambapo mizania ya hukumu huegemea upande mmoja. Injili inatupa angalizo pia pale tunapotaka kupingana na Mungu na hata kumjaribu. Yesu anapoletewa mbele yake mwanamke mzinifu, watu hawa ambao wakiwemo wazee wanataka kumtia hatiani Yesu mwenyewe. Yesu Kristo anatambua uovu wao na kuzikumbusha dhamiri zao zilizokuwa zimekufa. Yesu anafua ndani ya uovu hawa wa neema. Yaani Yesu anafua ndani ya maovu hawa neema ya uelewa wa amri ya mapendo, upendo ambao wameufifisha kwa kutenda uovu. Yesu Kristo anafufua dhamiri hiyo iliyokufa na kuwafanya kutenda mema. Kipindi cha kutenda mema ni wao wenyewe kwa kujiweka katika hali ya wanyonge na wale ambao haki zao zinafinyangwa. Zoezi hili dhamiri Yesu analifanya baada ya kutafakari na kujua uovu wao na kusema, yeyote asiyekuwa na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Yohana ile sura ya 8 mstari wa 7. Maneno haya sio kwamba Yesu anatutaka kwa namna nyingine tusitoe hukumu kwa njia ya sheria na hukumu iliyo haki, la hasha, bali tunapoifanya au tunapofanya jambo hili tujipime kwanza kama sisi tunayostahili hiyo mbele ya Mungu. Vile vile Yesu anakutambulisha au anatukumbusha kwa namna pekee kwamba uhai ni zawadi ya Mungu kwetu na ni mali yake Mungu. Hukumu yote ile kabla na baada itanguliwe na huruma na upendo wa Mungu. Ndugu yangu, huruma na msamaha wa kweli ni dawa na ni njia mwafaka ya kumrekebisha aliyetenda kosa. Mara nyingi watu wengi ukiangalia katika jamii tunaishi hawabadiliki tabia zao kwa sababu hawakuwahi kusamehewa wala kuonewa huruma. Watu wengi katika jamii kila wakati tunawasemea katika uovu wao, hatujawapa nafasi ya kuwapa nafasi ya kusikiliza au kuwasamehe, na hivyo wanaendelea kutenda maovu. Unapomsamehe au unaposamehewa, msamaha huo huwa dawa ya ugonjwa wa huyo mtuhumiwa ambao kwa muda mrefu ameishi katika hali hiyo. Yesu Kristo anatumia njia hii kwa mwanamke huyu mzinifu na kusema, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Yohana ile sura ya 8 mstari wa 11b. Furaha aliyoipata mwanamke huyu ni kubwa sana. Inawezekana katika maisha yake hakuwahi kupata msamaha kama huu. Hapa pia tunajifunza kwamba Mungu mtetezi wa wanyonge, haki na hukumu vina Bwana Mungu wetu. Ndugu yangu, Kwa nini unakosa huruma na msamaha? Kwa nini unakosa huruma na msamaha wa kweli, hasa katika hali kama ya huyu mwanamke aliyekuwa nayo? Je, wahubiri, je, wasubiri kupigiwa chetezo na matari ili kumsamehe mtu? Katika hali na mazingira haya, unapojiweka katika hali ya huyu mkosefu, ni kwa namna hiyo unamwezesha huyu kutoka katika hali yake. Watu wengi hawajabadilika tabia zao kwa sababu hawakuwahi kuonewa huruma. Hata pale kwenye familia yako, mtoto ambaye hukuwahi kumwonea huruma, kumsikiliza, na ukawa tu ni mtu wa kumpa adhabu, huyo mtoto hawezi kubadilika. Ila unapoonyesha upendo na huruma kwake, mtoto huyu hubadilika. Mwambie kabisa, mimi kama baba na mama kwako naumia kwa hali unayoishi, kwa sababu nataka uwe mzuri zaidi, lakini katika ile nakusamea, naomba usiniaibishe na mimi kama mzazi wako. Mtoto huyu atakusikiliza na atabadilika, kwa sababu ataonja upendo. Na wewe mkumbatie, mwambie, mwanangu, nakupenda sana. Mtoto huyu atalia, atalia chozi la ajabu, kwa sababu hakuwahi kupata ujumbe huu. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linatuambia, nami nilipo kuhukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Yohane sura ya 8 mstari wa 16. Tuombe. Ee Bwana, nifanye chombo cha amani yako. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, usiache ku-share hii habari, ku-like na zaidi ku-subscribe na ku-comment. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi njema za neno hili. Nikutakie Jumatatu njema ya wiki ya tano, tunapokaribia karibu kabisa na mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu azidi kukubariki.